Yes, kama nilivyokuambia, kama bado tuko katika mazoezi ya kutembea, na leo nikasema hapana, hii nyumba imenivutia sana. Nikajiuliza hawa wanaojenga wanatumia nini? Hawa wanaojenga ni wanadamu au sio wanadamu? Nikagundua kwamba ni wanadamu kama sisi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kama wana vijana au kama wapambanaji kwamba kama hawa wanaweza kufanya vitu vikubwa hivi na pia vikaonekana kama unavyoona huko nyuma yangu kwamba hivi vitu vinawezekana. Hao ni wanadamu kama wanadamu kama wewe ulivyo. Wamejenga majumba makali kwa sababu kila mtu aliishi kwa ndoto, kila mtu anaishi kwa ndoto kwamba baada ya muda fulani nataka niwe hivi na hivi na hivi. Kwa ukiishi kwa ndoto na ile ndoto yako ukaitumia na ukaitimiza, na ile ndoto yako ukawa na hamu ya kuitimiza, ni lazima utafanikiwa, utafikia hatua kama hii. Mimi nikutie moyo kwamba inawezekana kabisa ukajenga, na inawezekana kabisa ukanunua viwanja, na inawezekana kabisa ukanunua gari, na inawezekana kabisa ukatimiza kile ambacho unakihitaji. Kinachotakiwa ni kwamba na discipline ya kazi, discipline ya fedha, discipline ya muda. Muda ni kitu muhimu sana. Unavyochezea muda wako ndivyo opportunities za kufikia kwenye mafanikio yako zinapungua. Siku inavyokwenda, siku inavyoisha, ujue kabisa katika zile opportunity za wewe kuweza kufanikiwa zinapungua. Kwa hakikisha kabisa muda wako unautumia vizuri, hakikisha kabisa kila unalolifanya linaenda kwa wakati. Kwa nikutie moyo kwamba hawa ndugu zetu ambao wanajenga majumba makali kama haya, yawezekana nao waliangalia watu fulani, yawezekana nao walikuwa na dream ya kuwa watu fulani, kwa waliweza kufanya hivi ili waliweza kuwaangalia hao watu wakawa inspired na hao watu, na sasa wamekuwa na majengo makali. Mungu akubariki sana, na ninaamini na wewe unaweza ukavuka na unaweza ukawa na majengo makali kama haya, na unaweza ukawa na miradi mikubwa kama hii. Ninajua wengine hichi kijumba nilichokionyesha kwao ni kijumba kidogo tu, lakini wanaweza kufanya vitu vikubwa, wana vitu vikubwa zaidi ya hivyo. Lakini kutia moyo kabisa kwamba hicho ulicho nacho yawezekana ukakifanya ikawa kikubwa zaidi ya hicho ambacho unacho kwa sasa. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia RUMAFRICA. Tutaendelea kuonyesha mazingira tofauti tofauti na kuwaona na kuangalia maendeleo yanayofanyika katika jiji la Dar es Salaam. Ninakupenda na endelea kufuatilia RUMAFRICA 4 Nations. We love you so much.